Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, kuna aina mbalimbali za wanadamu. Wapo wanadamu wakiwa karibu na maisha yako watakusababishia umaskini, lakini wapo wanadamu wakiwa karibu na maisha yako watakusababishia utajiri. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, hata mwenza wako wa maisha anaweza akawa ni sababu ya wewe kufanikiwa au wewe kutofanikiwa. Katika video hii nitakwenda kukwambia mwanamke ambaye ukiwa naye kwenye mahusiano hautakiwi kumwacha, kwa sababu huyo ni mwanamke ambaye atakuletea utajiri mkubwa ambao haukuwahi kufikiria katika maisha yako. Kama nawe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na siri za ulimwengu, nikukumbushe chaneli hii ni giza litakalokupa mwangaza wa kujua siri mbalimbali za ulimwengu, na hili ni basi la maarifa. Sasa jifunge mkanda, tuanze safari pamoja. Zifuatazo ni sifa za mwanamke ambaye ukiwa naye kwenye mahusiano atakuwa ni chachu katika mafanikio yako. Huenda ukawa miongoni mwa binadamu wenye mafanikio zaidi katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe. Namba 1, anakusaidia kutimiza malengo yako. Moja kati ya kweli ambazo mimi na wewe lazima tukubaliane nazo ni kuwa katika binadamu ambao tunakutana nao katika safari yetu ya maisha, wapo binadamu ambao ni very supportive katika malengo yetu, lakini wapo binadamu ambao ni very destructive katika malengo yetu. Ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, tunawahitaji binadamu ambao ni supportive katika malengo yetu, kwani hawa watatusaidia kutimiza malengo yetu. Mara nyingi binadamu kama hawa hutumika kama mabango ya kuonesha uelekeo wa maisha. Kama ambavyo tukiwa barabarani huwa tunaona mabango ambayo yanatuambia kufika sehemu fulani ni kilomita kadhaa, ama Singida uelekeo ni huu. Ndivyo binadamu ambao ni supportive katika malengo yetu huwa wanatumika katika maisha yetu, kwani hawa ni wanadamu ambao tunapotaka kupotea huwa wanatuonesha uelekeo sahihi wa maisha ambayo tunatakiwa kuyaishi. Kama utakuwa moja kati ya wanaume ambao wapo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anawaongoza katika kwenda kutimiza malengo yao, yani anakusapoti ile ndoto ambayo uko nayo wewe, huyo ni mwanamke ambaye hautakiwi kumwacha, kwa sababu wanawake kama hao ni wachache. Inawezekana ulikuwa haujalijua jambo ambalo unatakiwa kulifanya na kuliweka akilini. Mpende, mheshimu, hakikisha mwanamke kama huyo anabaki katika maisha yako, kwa sababu wapo wengi ambao wameharibu ndoto na malengo yao kwa sababu wameingia kwenye mahusiano na wanawake ambao hawasapoti malengo na ndoto walizokuwa nazo. Namba 2, mwanamke anayekupa moyo katika nyakati ambazo moyo wako umevunjika. Unajua, kutokana na mapito ya aina mbalimbali ambayo wanadamu huyapitia katika maisha yao, zipo nyakati ngumu ambazo huwakatisha tamaa na kuwafanya waamini hawawezi kuendelea kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Pindi mwanadamu anapokuwa amekata tamaa katika safari yake ya maisha, huo ni wakati ambao anamhitaji mtu anayeweza kumpa moyo na kumwaminisha kuwa anaweza kuendelea kukifanya kitu hicho kwa mafanikio zaidi. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo mamilioni ya wanaume ambao walizikatia tamaa ndoto zao kwa sababu tu walikatishwa tamaa na watu waliowapenda na kuamini. Yaani mwenza wako anayo nafasi kubwa ya kuuvunja moyo wako ama kukupa moyo wa kufanikisha ndoto fulani, haijalishi ndoto hiyo ni ngumu kwa kiwango gani. Kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wapo kwenye mahusiano na wanawake wanaoweza kuwapa moyo katika vipindi ambavyo mioyo yao imevunjika, basi mshikilie mwanamke huyo, kwa sababu mwanamke huyo ni chachu ya mafanikio yako. Kitendo cha kuendelea kumbakiza mwanamke huyo katika maisha yako, huenda ukawa miongoni mwa wanaume wenye mafanikio sana katika uso wa dunia. Na ndiyo maana katika hili ipo kauli ambayo huwa inazungumzwa sana: nyuma ya mafanikio ya mwanaume yupo mwanamke. Lakini kauli ambayo huwa inasahau kuzungumzwa ni kuwa wakati mwingine nyuma ya anguko la mwanaume pia yupo mwanamke. Inategemeana ni mwanamke wa aina gani ambaye upo naye katika safari yako ya mahusiano. Namba 3, mwanamke anayeutuliza moyo wako na kukufanya uone mahusiano kama kisiwa cha amani.
Moja kati ya mambo ambayo mimi na wewe lazima tukae chini na kukubaliana nayo ni kuwa asilimia kubwa ya wanaume waliofanikiwa, kama wapo kwenye mahusiano, basi walipata wanawake sahihi katika safari yao ya maisha. Yupo mwanamke ambaye ukiingia naye kwenye mahusiano ni pasua kichwa. Atafanya uone mahusiano kama uwanja wa vita, amani yako itatoweka. Na moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua ni kuwa mwanaume anapokosa amani, ubongo wake hupoteza utulivu wa kumakinika na malengo yake. Lakini mwanaume anapokuwa katika amani, akili yake inaweza kumakinika vizuri na malengo yake. Na ndiyo maana wanaume waliobahatika kuingia kwenye mahusiano na wanawake wanaowapa amani hufanikiwa kwa haraka kuliko wanaume walioingia kwenye mahusiano na wanawake wanaowapotezea amani. Kama wewe ni moja kati ya wanaume walioingia kwenye mahusiano na wanawake ambao wamewafanya wayafurahie mahusiano na kuona mahusiano kama kisiwa cha amani, basi wewe unayo nafasi kubwa ya kufanikiwa kwa sababu akili yako itafanya kazi kwa ufasaha kuliko mwanaume aliyekosa amani. Namba 4, mwanamke mwenye matumizi ya kawaida yasiyozidi kipato ulichokuwa nacho. Unajua, katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, tunaweza tukawagawanya wanawake kwenye makundi matatu katika nyanja ya matumizi. Wapo wanawake wenye matumizi makubwa katika maisha yao, wapo wanawake wenye matumizi ya kati, na wapo wanawake wenye matumizi madogo. Ili uweze kufanikiwa katika safari yako ya maisha, ni lazima umpate mwanamke mwenye matumizi madogo kuliko kipato ulichokuwa nacho. Kwani kama utaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mwenye matumizi makubwa yanayozidi kipato chako, amini usiamini, utajikuta unatumia fedha zako zote kumridhisha yeye tu. Utatumia fedha zako nyingi kugharamia nywele zake, kope, mafuta ya gharama, na mwisho wa siku utakosa cha kuwekeza katika kutimiza malengo yako. Utajikuta ni mwanadamu ambaye unatumia nguvu nyingi kutafuta fedha, lakini matumizi ya fedha hiyo pia ni makubwa kiasi kwamba utaingia kwenye madeni ambayo si ya lazima. Ninakushauri, kama wewe ni moja kati ya wanaume waliompata mwanamke mwenye matumizi ya kati au matumizi madogo ambayo yanaendana na kipato chako, mshikilie mwanamke huyo, kwa sababu wengi wanatamani kuwa na mwanamke huyo katika maisha yao, lakini hawajapata bahati kama yako. Namba 5, mwanamke mvumilivu na mstahimilivu katika mahusiano. Unajua mahusiano yana changamoto mbalimbali. Kuna wakati ambao mtakuwa nacho katika mahusiano na kuna wakati ambao hamtakuwa nacho. Kama utakuwa kwenye mahusiano na mwanamke aliyekosa uvumilivu, atakulazimisha kuingia kwenye madeni ili mradi tu aweze kutimiza matakwa yake. Kama utakuwa mwanaume wa namna hiyo, hautaweza kufanikiwa kwa sababu itakulazimu kutumia nguvu nyingi kwa ajili ya kuendelea kumridhisha, huku ukibaki na mikopo mingi ambayo pengine inazidi uwezo wako. Lakini ukiingia na mwanamke mstahimilivu, mtakapokuwa nacho ataishi na wewe vizuri, lakini hata siku mkikosa bado ataendelea kuvumilia. Huyu ni mwanamke ambaye anakufaa kwa sababu atakuepusha na madeni. Kumbuka, wakati mwingine madeni kupita kiasi ni adui wa mafanikio. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo naomba niishie hapa. Tukutane tena katika video ijayo.